Vipi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye Sports News ambapo klabu ya Young Africans imepata mwaliko wa kucheza mchezo maalum wa kombe la Toyota dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Mchezo huo umepangwa kuchezwa Julai 28 mwaka huu kwenye uwanja wa Toyota uliopo Bloemfontein nchini Afrika Kusini. Kwa sasa Kaizer Chiefs inafundishwa na kocha Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia aliyewahi kuitumikia Yanga na kuipa mafanikio makubwa ikiwa ni ubingwa wa ligi kuu bara mara mbili, shirikisho mara mbili, ngao ya jamii mara mbili na kufikia fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kuifanya Yanga kuwa tishio katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kabla ya kutimkia AS FAR Rabat ya Morocco msimu uliopita, lakini hivi karibuni ameondoka na kujiunga na Kaizer Chiefs ambao wamekuwa wakimuinda tangu akiwa Yanga. Taarifa iliyotolewa na Kaizer Chiefs imeeleza kwamba Kaizer Chiefs watakuwa wenyeji wa Young Africans katika mchezo wa kwanza wa kombe la Toyota utakaochezwa kwenye uwanja wa Toyota mjini Bloemfontein mnamo tarehe 26 Julai 2024. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amezungumzia mwaliko huo kwa kusema, kama Young Africans Sports Club tunafurahishwa sana na mwaliko huu wa kushiriki katika kombe la Toyota 2024. Mchezo huu umeendeleza uhusiano kati ya timu zetu kubwa mbili barani Afrika ambao ulianza mwaka jana tulipoalika Kaizer Chiefs kushiriki katika tamasha la wiki ya mwananchi. Tunafurahia mwaliko huu na tunaahidi kutoa mchezo wa ushindani utakaotusaidia kujiandaa kwa msimu mpya wa 2024-2025. Hii ni Sports News na mimi ni Eric Everest.